Tuzungumze na Godi Yanga, kaka mwenye Yanga yake, kama unavyomuona hapo mapema, yuko hapa Benjamin Mkapa.
Leo nimetoka mtoko wa kifainali fainali.
Mbona sijaelewa?
Unaojua mtoko wa kifainali fainali, afu kuna lecture hapa.
Pendeza sana, hujaboa sana.
Yaani sitaki kabisa yani niwe na mambo mengi mengi kwa sababu leo siku moja hivi ya kuwa na happy sana. Na alafu na hali ya hewa yenyewe hairuhusu kuvaa majinzi nini, unaweza ukajikuta unashinda kutwa nzima mpaka jioni na majinzi yameloa. Kwa hiyo nimekula zangu kile kipensi cha player, nimekula kijezi changu, kula sendo safi, yani nimetulia, yani sina ngendembwe. Leo ni mapema mapema. Hapa namsubiri mwamba tu kunichola chola niandike finally is not for makolo. Yani aniandike tu hapa for Young Africans.
For what? For whom? For whom?
Yani kwenye nchi finali ni kwa ajili ya Yanga, haswa hii ya CAF. Kwa hiyo ndio maana nasubiri jamaa wa kunichora tu anichore hapa, ni hii bendera yangu ya taifa nitaishika kiwanjani. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kwa ajili ya shughuli moja tu, kumuua Mwarabu apigwe hapa, alafu tuondoke zetu tukienda Uarabuni, tuna mtaji wetu, alafu tunafika kule sisi tunaangalia boli, tunashangilia tu. Sisi tunaenda kushangilia kombe kule Uarabuni. Hapa Bongo hapa sisi tunashangilia ushindi. Kombe tunaenda kulishangilia Algeria.
Godi, mashabiki ni wengi na hii ni asubuhi tu. Pengine hii ina tafsiri gani hasa kwenye Young Africans ambayo inakwenda kuandika historia sasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Fainali hii hapa.
Hii kwanza kuonyesha kwamba wananchi wako serious na jambo lao. Mimi niliwaambia juzi katika hamasa pale Zakiemu kwamba mwitikio mkubwa wa wananchi pale Zakiemu ni ishara tosha kwamba wananchi wako tayari kupambania dakika 90 kwa wao mashabiki. Wanaitaka fainali. Nikawaambia watu kwamba namna hii unavyoiona ndani ya saa chache utakuta sold out, tiketi zote zitakuwa zimekwisha. Na kweli baada ya yani masaa machache kutokea Zakiemu tiketi kweli zikawa sold out. Na baadaye kabisa tunaona baada ya siku moja leo, yani jana siku nzima watu wanahangaika wanalia kuhusiana na tiketi, jambo ambalo tuliliongea mapema, lakini ile ilikuwa ni ishara kwamba wananchi wameikamia mechi, na mmeona watu walivyotoka mikoani, Mtwara, wapi huko Mwanza, yani watu walivyokuwa wengi wamekuja kwenye fainali. Kila mwananchi anataka kushuhudia fainali kwa mara ya kwanza na anataka kuisupport timu yake, sio tu kwenda kushangaa, yani anataka vibe liwepo, watu wapate matokeo ndani ya dakika 90. Na naamini kwa umoja wetu sisi mashabiki wa Yanga tulivyo, tukishafika pale dimbani ndani, yani tukishaingia mle ndani, ujue umo kitawaka kitanuka, hakuna mtu atakaa chini. Na hii mvua viti vimeloa, unakaa unasubiri nini? Leo hatupeani pressure sui bwana, kaa chini, hakuna mvua unaiona. Watu tutasimama kwa dakika zote 90, tutashangilia wachezaji watuge matokeo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matokeo yatakuwa upande wetu.
Godi, hali ya hewa ni kama inakuwaga ina wafeva. Mwarabu alikufa hapa Monastiri na hali ya hewa hii hii.
Hali ya hewa ya mvua, unajua siku hizi kuna tabia moja, yani Yanga inapocheza mvua lazima baraka, yani zile za Mwenyezi Mungu lazima ziwepo.
Baraka kumbe.
Yani hizi tunasema ni baraka. Kama unafuatilia vizuri zaidi, ukiona Christmas asubuhi lazima kamvua kanyeshe, Pasaka lazima mvua inyeshe, Idi Mubaraka ni hivyo hivyo lazima. Yani Mwenyezi Mungu kwenye jambo jema, jambo lenye kheri kwa taifa lake pendwa kama ile la Tanzania, lazima mvua inyeshe. Monastiri kafa na mvua, TP Mazembe kafa na mvua. Kwa hiyo hii ni baraka, na sisi leo tunaamini kwamba baraka hizi tunazipokea, na ndio maana hamna mtu anakimbia kimbia. Yani leo tuko lazi tulowe, tufanyaje? Na ndio maana kuna kipindi ulisikia tunasema iwe mvua iwe jua kwa Mkapa, iwe mvua iwe jua, yani kama ni kivumbi na jasho, basi hapa leo iwe mvua iwe jua, leo hapa sisi tunamalizana nayo, na hatuamini macho yake, sisi tutamalizana naye vizuri tactically kabisa.
Iwe kumbe mlikuwa mnamaanisha kama ni kivuli basi.
Unajua leo tunamkosa Khalid Aucho, na wala sisi hatujali kwa sababu chini ya Profesa Nabi na wachezaji wengi wa Yanga ambao tunao kwenye eneo la midfield, sisi tuna uhakika. Yani akicheza Mudasiri, akicheza yani Kibangala, akicheza Zawadi, akicheza Sure Boy, akicheza Stephane Aziz Ki, yeyote atakayeanza sisi tunaridhika, mradi wanaoanza wote ni wachezaji wa Yanga, wanaipambania nembo ya Yanga. Sisi tuko tayari kuwapokea wachezaji wetu na tuwashangilie. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anahofia leo.
Unasema Mringi kafu wanawaposti huko, kuna picha moja la Bakari Nondo.
Lile picha Nondo limelala hivi, alafu kitambaa chake kiko pembeni hivi, alafu akifikiri yani kama anaota hivi.
Anaota.
Oh, lile picha hata mimi mwenyewe nimelielewa. Unajua lile picha la Kafu wamelitenga.
Kafu wanawapendelea bwana.
Kafu kama anatupenda vile, alafu unaweza kusema admin wa hapo ndo watu wanalalamika kwamba admin wa Kafu na nili Ali Kamwe nini.
Na Ali Kamwe.
Watu hawaelewi mbona Hamna, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiposti picha ya wananchi kwenye page ya Kafu, mapokeo yake kwenye comment, like ni mwingi kuliko klabu yoyote Afrika. Kwa hiyo Kafu wenyewe wanajikuta kwa sababu na wao wanapenda mtandao wao kuwe wa Instagram. Unakuta sasa tuposti nini kitu ambacho kitaenda viral mjini? Kitu kitakachoenda mjini ni Yanga. Yaani wewe ukitaka kwenda mjini, yani tumia fursa ya Yanga.
Postiwa kuliko wapinzani wenu.
Yaani huu ni mwaka mmoja. Sasa jiulize ndani ya miaka 5 ambayo tumepanga tukudominate michuano ya kimataifa, tutapostiwa kwa kiasi gani? Yaani tutakuwa tunashindana like na Cristiano Ronaldo tu sasa hivi. Cristiano Ronaldo ndo mtu mwenye like nyingi na comment nyingi kwenye posti zake. Anayefuatia Yanga Afrika ukimposti. Yaani ukimposti Yanga, wewe umemaliza.
Bana, nyimbo zinamiminika za Young Africans. Ni kama vile wasanii mmewapindua, tokeni huko njoni huko.
Yaani nchi nzima, hebu fikiria sasa, wewe una Diamond kamia Yanga huko ndo anaimbia Yanga, una Rayvanny, una Dulla Makabila. Yaani hao wasanii wanaoimbia Yanga sasa hivi mpaka mwenyewe unasema sasa hii nchi kuna timu nyingine kweli? Sasa hivi hebu mimi sijasikia hata msanii wa madunduka unajua, hata wale wa asili, wale wa kwao. Kabaki Tunda, si Tunda lile Tunda ndo limebaki Tunda kama Tunda. Lakini mengine yote ameshawakimbia. Yamekuja kwa Yanga. Tunasema sisi leo siku yetu na Mkojani naye na amebaki kule na atakuja tu, wewe usiwaze zai. Mimi nakwambiaje, timu yetu sisi ni ya wananchi, na wewe kama umezaliwa kwenye ardhi ya Tanzania, umekubali kuwa Mtanzania, wewe ni mwananchi. Huo udunduka utakuponza tu. Saa hizi mimi nakwambia Zai, najua Ayoma Media ni media kubwa kabisa. Kamera wanazo zaidi ya 50.
Kabisa.
Mna uwezo wa kuzunguka kwenye nchi tofauti mkatizama namna ambavyo mechi ya Yanga na Mwarabu inavyochezwa leo. Tufanye Kongo, Zambia, Mozambiki, Mali, Msumbiji, yani zile nchi za watu weusi. Leo wako upande gani kwenye kuishangilia timu kati ya Yanga na USM Alger? Watu weusi wote wako upande wetu. Yani sio East Africa tu, mpaka ukanda wote wa jangwa la Sahara, yani mpaka kule Afrika Magharibi. Kote sisi tumekamata, mashabiki wote wale wanashangilia Yanga. Ndio uwakilishi wa watu weusi kwenye michuano hii ya Afrika iliyobakia sasa hivi.
Ya dunia inatazama eti.
Na dunia inatazama. Leo mna mchezo mwingine mkubwa duniani kama huu. Huu ndo mchezo mkubwa duniani kwa siku ya leo. Kwa sababu Ulaya wanasubiri mchezo wao wa UEFA na Europa final ambao hauko leo, na Afrika huko mchezo ambao wa Champions League hauko leo, wa CAF Champions League. Kwa hiyo huko huu wa Confederation ndio mchezo mkubwa zaidi. Sasa kwa namna ambavyo ilivyo, dua la watu weusi lote liko kwa Yanga. Kwa hiyo sisi tunaambia madunduka, yani kama una kiloo chako cha nzopaka, kile kiloo kisokolo kwinyo, kile kiloo cha kukuuma cha kukukera, jifungie ndani utulie. Dua lako haliwezi kufanya jambo lolote. Kuna madua ya Ivory Coast yanayombea Yanga, wataka watu weusi wenzao tuthibitishe kwamba bara la Afrika ni la watu weusi na sisi ndio tutakaoshinda. Sasa wewe dunduka na udunduka wako unajifungia ndani, nasema
Leo Mwarabu hamna anakula ngapi? 4. Godi godi.
nakwambiaje, sisi tulipangilia tushinde tatu. Tulipangilia tushinde tatu. Ila kwa sababu Waarabu second half watataka kuleta ubishi ubishi wa kufunguka na wapa tatara ugenini, tunawapiga la 4, alafu sisi tunaondoka na goli zetu 4. Lakini tulikuwa tuna mpango wa kupiga chuma 3 tu. Yaani hiyo ndio ilikuwa mikakati yetu, yaani kwamba anachomoka anachomoka anavyotaka yeye, chuma 3 lazima ale. Yaani hizo lazima. Ila pale sasa ili lingine la nyongeza hili linapatikana kwa sababu ya wao kutokuwa na adabu, kutokutuheshimu, yani kutuchukulia poa. Kwa hiyo watakula la 4, tutaenda Uarabuni na mtaji wa magoli 4. Hasa Yanga ya kupigwa 5.
Nini hizo? Milioni 80 ya.
Alafu eti hizo za mama hizo. Hizo tuna uhakika nazo, hizo lazima tubebe.
Mkichukua tajiri kaeka 60.
Kwa kila mchezaji. Yani kwa kila mchezaji Mayele ana 60 hadi Nkane. Hivi kweli Nkane anavaa medali ya kafu alafu eti yule Onyango bado hana, Erasto Nyoni kucheza mpira miaka yote hana. Bwana jamani, Dennis Nkane Wandakidi, fundi wa mpira. Katoto yeye kalastiboni ketu, yani katoto kamwisho, kajukuu kaziwanda, kanavaa medali ya kafu. Erasto Nyoni hana, Jonas Gerard Mkude hana. Yanga Afrika la watoto sasa hivi wanaojua boli wanataka kuvaa medali za michuano mikubwa. Anajijua anajua boli. Aje Yanga Afrika. Wakina Sopo wamekosa bahati hizi kwa sababu ya malingo yao. Unalinga unaikataa Yanga Africa sasa hivi angekuwa anavaa, unajua kuvaa medo ni jambo kubwa. Unajua ile ni CV. Unavyoenda David Bryson anavaa, wewe unavaa masiala nini, unavaa mchezo nini na Yanga.
David Bryson
Na kwa mikakati yetu msimu ujao wao wanavaa za Champions League. Eti Jola anavaa Manula ana.
Clement Mzize juzi tu hapa kapandishwa timu ya
Yaani Clement anavaa medo, sawa.
muda wa miezi
Yaani Mudathir juzi miezi 6 tu. Na yule alichungulia.
alichungulia
Alichungulia Mudathir akaona kule mimi naenda kuvaa medo. Mwenzangu kasepa mimi ngoja nikajichomeke pale pale nichukue nafasi yake.
mwenzangu kasepa, ngoja
Na kweli Mwenyezi Mungu atie kheri. Yule tushasema marufuku Faisal kupiwa. Yaani asipewe tuzo yake igawanywe kwa mashabiki. Mtu ametukataa hapa tu.
tuone mwendo wa kwenda kushuhudia mechi. Goli Yanga huyo. Mwendo wa kwenda kushuhudia mechi ni mechi ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo ni Godi Yanga na mimi ni Zaina Muhammad Juma, kamera ni Alhaji Zuberi Mputa. Hii ni Ayoma Media.